Assalamu alaikum. Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji, leo nazidi kuja na matalasimu na sasa hivi tunajifunza matalasimu na elimu ya matalasimu kwa sababu na vitabu vya elimu ya namna hii. Sasa leo nawafundisha dawa ya mwanamke asizini milele nje mpaka umwache. Hata asizini wala mawazo ya kuwazia watu wengine, funga ndani ya juu ya nyumba. Unaandika kama talasimu ile ilivyokaa vizuri, unaiona, unachora namna hiyo, unalichora hivyo, alafu unafunga, unatia kwenye chupa yako, unafunga ndani ya nyumba kwa manuizi unavyotaka. Alafu hapa tunakuja tunaangalia talasimu lingine, dawa ya kuwa na nguvu nyingi katika kwenye sehemu zako zile. Andika kwenye ngozi ya sungura kama unayo juu ya mkono wa kulia. Ukishaandika vizuri maneno hayo kama yalivyo kwenye karatasi nyeupe, alafu unafunga katika ngozi ya sungura, alafu inakaa nayo mkono wa kulia. Ina maana unafunga kama kwenye mkono wako wa kulia. Tunakuja tena mtazamaji, tunakuja tunashika dawa ya uvuvi wa samaki, wale wanaovua samaki. Andika funga mkono wa kulia. Kubwa wa kiongozi, yani yule mtu ambaye ni kapteni katika kile kiongozi anatakiwa afunge kitu cha namna hii, uende katika masuala ya samaki, utapata samaki wengi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yatakuwa ni mazuri barabara. Na pia hapa tunaangalia dawa ya uvuvi, yani tunaangalia pia dawa nyingine ambayo dawa ya uvuvi wowote. Andika fanya kama azima, funga kwenye kiatu chako. Dawa ya uvuvi wowote, andika azima hii, funga kwenye kitu cha ufungi, yani kwenye kitu chako una, au kwenye nyavu au vinginevyo kwenye kitu chochote, andika kama ilivyo hii talasimu unaiona hapo. Sasa tunakuja pia nyingine, dawa ya mgonjwa yoyote, andika majina ya Mungu 99 kwa zafarani pamoja na surati Kursi pamoja na herufi hizi kama zilivyoandikwa, kisha futa kwa maji ya mvua, kisha mgonjwa anywe mfululizo siku 3, atapona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo pia anaweza akawa nao kwa sababu kama kailizi kumsaidia na mambo yakaenda vizuri. Sasa tunajifunza pia, tunakuja tunaangalia dawa ya kuzuia mvua. Dawa ya kuzuia mvua na safari ya maboti kwa njiani, funga kwa mti. Funga katika mti, unaandika maneno hayo ili usipate shida katika masuala yenu ya huko kwenye mambo kama hayo. Tunaleta vitu ambavyo dawa ya watu wasikuone. Andika funga kwenye bawa la ndege, kisha irushe ndege yoyote. Yaani ukishaandika maneno kama hayo ukachora vizuri, alafu ukamfungishia ndege yoyote, iwe njiwa iwe nini, alafu ukamrushe, utapita sehemu bila kuonekana na watu wa aina yoyote. Haya ni maneno yako wazi, mtazamaji na msikilizaji, endelea kujifunza vitu. Tunakuja tunapata dawa ya mke asiende kuzini nje. Andika dua hii kwenye uchi wako mumewe, alafu maneno hayo mwingilie, utaona maajabu makubwa sana. Tunakuja pia dua ya kuzuia upepo. Andika dua hii, tupia ndani ya upepo, utatulia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ukishaandika maneno hayo, upepo unaleta shida, basi utatulizwa na utatulia. Ukatupa hiyo karatasi ndani ya maji, upepo unatulia haraka sana. Dua ya andika zika kwenye mlango wao. Hii ni dua ambayo kama kuna watu wabaya unaandika unafungisha katika mlango wao. Mtazamaji na msikilizaji, tunaendelea kama kawaida. Kuzidisha baraka nyumbani, andika mwisho wa mwezi wa Ramadhani siku ya Ijumaa, ifunge nyumbani, utapata baraka nyingi katika ndani ya nyumba. Dua ya kuku atage mayai, andika mfunge. Unaandika dua hii kwa kuku, unamfungia, basi atataga mayai mengi pia. Tunakuja pia tunaangalia hapa chini, ukitaka kuharibu mji wa adui wako, andika weka katika Ya andika weka katika mji wake, yani unaandika hivi alafu unaitupa katika mji wake, ataona balaa. Dua ya kutoa mkuri au shetani au jini au baya, andika mfunge mgonjwa kwa pani awe ameoga na kutawaza, basi atakaa vizuri. Unamwandikia kitu kama hicho. Basi tutaendelea kufuatiliana, tutaendelea kujifunza inshallah. Mwenyezi Mungu abariki sana. Endelea kusubscribe channel hii. Uwezo Mwenyezi Mungu, kukiwa na shida unaweza kufika jijini Mwanza maeneo ya Nishi, pia tukafika kule maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru stage inshallah. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum.